Na mauzo ya parachichi nje yameongezeka sana. Nilipewa taarifa ya mmoja wa wafanyabiashara alinunua parachichi za wananchi hapa akakimbia, hajawalipa mpaka leo. Taarifa hiyo tutazifuatilia kwa kina, tutafanya uchunguzi wa kina ili tuone hatua ambazo sisi kama chama tunapaswa kuzichukua kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wa parachichi wa hapa Njombe waweze kupata haki yao. Lakini parachichi wanaita sasa imekuwa ni green gold. Mauzo ya parachichi nje yameongezeka maradufu kwa sababu ya nyinyi watu wa Njombe mmeamua kuingia kwenye parachichi. Mwaka jana peke yake Tanzania imeuza nje parachichi za dola za Kimarekani milioni 77, karibia shilingi kama bilioni 200 hivi ambazo zimeingia katika mapato ya fedha za kigeni za nchi. Lakini naambiwa barabara za kwenda huko mashambani ambapo ndio hayo madola yanapatikana kwenye mashamba ya parachichi ni mbaya sana. Ni kweli? Nimeambiwa lori inaenda huko likikwama na parachichi zinaoza hapo hapo na hasara mtu anakuwa amepata. Ni kweli? Sasa haya ni mambo pia yale yale ya kiteknolojia. Unapokuwa na eneo mkoa kama huu ambao una mazao ya biashara kama chai, kama parachichi na mazao ya chakula kama viazi, mahindi na kadhalika, unapaswa kuwa na mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba mazao yale yanatoka mashambani. Hili tatizo sio la Njombe peke yake. Tatizo la barabara za vijijini sio la Njombe peke yake, ni tatizo la Tanzania nzima, kwa sababu Chama cha Mapinduzi licha ya kuanzisha wakala wa barabara vijijini TARURA, ambayo yenyewe ni wazo lilotokana na ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo ya mwaka 2015, sisi ndio chama cha kwanza kusema lazima tushughulike na uchumi wa vijijini, na ili tushughulike na uchumi wa vijijini tuige mfumo wa REA. Kwenye maji ndio RUWASA ikaanzishwa, kwenye barabara ndio TARURA ikaanzishwa. Tulizungumza sana bungeni jambo hilo wakati tuko bungeni, lakini ilani yetu ikalizungumza vizuri zaidi. Wamefanya nchi zingine, maeneo kama Njombe, kuna teknolojia zinatumika za kisasa za kutumia malighafi za ndani ya eneo husika kutengeneza barabara zinazoingia mashambani ambazo zinapitika muda wote. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inapaswa kuhakikisha ya kwamba barabara za vijijini zinajengwa kwa namna ambayo inatumia gharama nafuu na teknolojia ya kisasa ambayo ipo duniani hivi sasa, kuhakikisha ya kwamba wakulima wanatoa mazao yao vijijini bila shida.